Yote umetenda. Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda. Asante yote Yesu. Asante kwa yote umetenda. Baba, asante kwa yote. Asante kwa yote umetenda. Oh, asante kwa yote Yesu. Oh, asante kwa yote. Asante kwa yote. Oh, Baba, tunasema ni asante kwa matendo yako makuu. Asante kwa yote umetenda. Baba, asante kwa yote. Asante kwa yote. Unaimba live. Asante kwa yote umetenda. Sema ni asante kwa yote.
Asante kwa yote umetenda.
Asante kwa yote. Baba, umetuamsha asubuhi ya leo, tunasema ni asante.
Asante kwa yote umetenda.
Yote Baba, asante kwa yote.
Asante kwa yote umetenda.
Baba, tunasema ni asante kwa yote.
Asante kwa yote umetenda.
Baba, tunainua mikono yetu tukisema ni asante.
Asante kwa yote umetenda.
Baba, asante kwa yote.
Asante kwa yote umetenda.
Oh, asante Yesu.
Asante kwa yote umetenda.
Asante kwa yote.
Asante kwa yote umetenda.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
I hope you are finding the Lord and you are blessed in the Lord this morning. For indeed He has enabled us to wake up again. He has enabled us to see again another day. Kwa hiyo, kwa yote tunasema kwamba ni asante kwa kuwa sote tukilala tukupanga kwamba tutaamka, ila kila yule aliyeamka leo aliyepata pumzi amejipata ameamka asubuhi ya leo. Kwa hiyo sisi hatuna lolote la kumpea. Kama fedha, almasi na mawe yote yenye thamani ni mali yake. Sisi ni nini tutampea? Sioni kile ambacho tunaweza mpea, ila tu ni shukurani asubuhi ya leo. Na kwa umbali huu ambao ametuleta Jehova, bado tunasema ni asante, kwa kuwa hakuna aliye kama yeye. Kuna kitabu nilikuwa najaribu kuelewa kidogo, Nehemiah chapter number 1, tutagusia tu kadogo tukirukaruka. Chapter 1 verse 1, the Bible says, the words of Nehemiah the son of Hilkiah. And came to pass in a month of Kislev, in the 20th year, and it was in Shushan the place. The Hanani, one of the brethren, came unto a certain man of Judah and asked them concerning about the Jew that had escaped, when which were left of the captivity And concerning Jerusalem. 3. And they said unto him, Remember that the remnants that are left of the captivity in the province are in great afflictions and reproach. The walls of Jerusalem is broken down, and the gates therefore are burnt with fire. For said that it came to pass when I heard the words, and I sat down and wept and mourned, and in certain days and fasted and prayed before God of heaven, and said, I beseech thee, O Lord God of heaven, the great and terrible God, that keepeth the covenant and mercy for them that love him and observe his commandment. So we are going to skip and we come to chapter 2. The Bible says again that, and again it came to pass in the month of Nisan and the 20th years of Artaxerxes the king, that wine was with him. And I took the wine and gave it to the king, and I had not before sad presence. Where the king said unto me, Where is thy countenance sad, seeing thou art not sick? This is nothing else but sorrows of the heart. That was very afraid. And I'm going to jump due to time again for us to get it well this morning. So we come again. 4, chapter 4, verse 1. But it came to pass that then Sanballat heard that we rebuild the wall. He was wroth and took a great indignation and mocked the Jew and spoke before his brethren, the army of Samaria, and with those that were feeble Jew. They fortified themselves, will they sacrifice? And they took the end, and they will revive the stones of the heaps and the rubbish which were burnt. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutakaposoma hili, nimeisoma hivyo kwa justice into portion portion. Here I see there are like in this excerpt kuna vitu mingi zinachipuka. Bwana asifiwe. Mwanzo tunataona mtumishi wa Mungu that was serving in the palace, ambaye basi kumbe mahali ambapo alikuwa anatumika, hata yeye ni kama alikuwa amekimbia, alikuwa mkimbizi. Lakini despite of yeye kuwa mkimbizi, akapata favor mbele ya mfalme, kwa kuwa you are in exile but still you can serve the king. Bwana asifiwe. Sasa after that tena tunaona kwamba anapatana na habari fulani kwamba wale ambao waliowachwa, wale ambao waliobaki pale Yerusalemu, Bwana asifiwe, walipokimbia kuna basi wale ambao waliobaki. So kuna wakati akauliza mtu kwamba wale ambao waliobaki kule Yerusalemu, je, hali yao ikoje? Lakini kile bali alikuwa anapata kwamba waliobaki, wale ambao the people that were not captured, wale watu basi wanateseka zaidi, na hata kuta ambao uliwacha ambayo ilikuwa imesimama imeharibika yote. Bwana asifiwe. Na tunaona kwamba tukiendelea hapo chapter 3 chapter 2, tunaona kwamba anapokaa katika kazi yake ya kila siku katika kiti cha ufalme in the palace, mfalme anaona jinsi ambavyo basi ako na wasiwasi, kuna kitu moja ambacho kinamsumbua. Na Biblia inasema kwamba mfalme mwenyewe hakika alikuwa anajua kwamba huyu jamaa hakuwa mgonjwa, lakini anamuuliza kwamba ni nini ambacho kinaweza kuwa kinamsumbua jamaa huyu. Praise King Jesus. Alafu bado tutawacha tunaruka tena, nitakuja kuexplain baadaye. Tunaona kwamba akishafanya yote, mfalme anamfanyia kila yote ambayo anamtaka. Anapoanza kwenda kuanza kujenga ukuta ule wa Yerusalemu, hapa tunaona some kind of characters wanaingia ambao wanaitwa Tobiah, Sanballat na wengineo, wanakuwa na wivu. Bwana asifiwe. So katika hii kitu tunaona kwamba there is something that happened in the past. And what happened in the past causes some feelings in the presence. Bwana asifiwe. And it causing a feeling in the presence, it leads to a result that later comes and we see a great result. Bwana asifiwe. Kwamba anaposikia hii ujumbe, anaposikia kile ambacho kilifanyika, kwamba kuna kusudi as to why kumbe Nehemia Aliweza kubeba na akapelekwa na akaweza kufanya katika basi pale wanasemanga nini, the kingdom, in the palace chamber. So hata kwa maisha yetu, I was like trying to view our lives kwamba kuna kile ambacho kimeliwa na nzige, kuna kile ambacho kimeliwa na adui. Bwana asifiwe. Lakini kwamba jinsi tu Mungu anavyotupenda, God is now, Mungu anaona kile ambacho tunapitia na anaona kwamba enyewe mtoto wangu huyu, there is something that must be happening with him or her. So tunaona kwamba mfalme anapomuona Nehemiah, kuna there are things that is granting Nehemiah. Bwana asifiwe. Anampea seal of security, some pass through things, anamsaidia kujenga. Bwana asifiwe. Lakini hata japokuwa anamsaidia jinsi hivyo, tunaona kwamba anapojaribu kuinuka, anajaribu kila kitu, tunaona kwamba sasa ndio some Sanballat and the opposition are rising. Kwa maisha pia inakuwa hivyo. Huenda you are backslidden, huenda shetani alikuwa amekunyakua, alafu unapogundua unajaribu kuinuka, kuna wale ambao wanaotuzingira, wanaotuzunguka, ambao hawataki mema kutoka kwetu. Bwana asifiwe. Unapojaribu kuinuka, unapojaribu kufanya jambo fulani, basi wao kazi yao tu ni kukupiga chini, demoralizing you that indeed, wewe huwezi fanya, huwezi songa mbele, huwezi fanya nini. So there is an imbalance and the Tobias that now we are being told over here. So we have to be watchful in this time of generation, even in the ministries. Praise King Jesus. Kuna wale ambao hata huduma inapoinuka wanahisi ule uchungu. So tunaona kwamba the wall of Jerusalem is being rebuilt. Praise God. Same with our lives. Kile ambacho kilitufinya, kile ambacho ilikuwa inatupeleka vibaya, basi kinaondolewa na hakika kinajengwa tena. Bwana asifiwe. May the walls of Jericho in our lives be rebuilt in the mighty name of Jesus. May the walls of prayers that indeed was consumed up by the enemy be rebuilt in the mighty name of Jesus. May the walls of favor in our businesses be rebuilt in the mighty name of Jesus. Sasa tunapoomba kwamba ujue kwamba hata kile ambacho kilikufa katika huduma yako, kiliokufa katika familia yako, katika maisha yako, today God is going to help us rebuild it. Na hakika ameona. Ukiona kwamba Nehemia hakuambia mfalme, ila mfalme ndiye aliyeyaona. Hata Mungu pia ameshayaona tayari. Bwana asifiwe. Kinachotusumbua maishani. Kwa hiyo tu popote ulipo, ningependa kukukaribisha tuweze tukaomba kwa pamoja. Oh, thank you, Jesus. No, we worship you, Lord. We thank you, Jesus. Oh, asante kwa yote umetenda. Oh, asante kwa yote umetenda. Ningependa basi tutoe maombi ya shukurani kwa yale yote ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu. We want to pray for thanksgiving. Bwana asifiwe. And after that, we want to ask God to guide us through our lives, guide us through our ministries, guide us through all things that we have been engaging in. Kuna wengine wetu tulikuwa na mengi ambao tuliahidi kwamba tutayafanya mwaka jana, hatukuyafanya hata mwaka huu tumeyasema. Unaona kwamba bado ni mwaka ni changa, unaona kwamba hautautenda. Lakini leo tunaambia tu Baba kwamba aweza akashika usukani katika maisha yetu, katika huduma, katika kanisa. May the Spirit of the Lord take control of our lives. So as we offer prayers of thanksgiving today, let us also prayers of guidance. That indeed in all things that we do, God is confirming that He's going to be with us. He's heard our prayers and He's going to be with us in the mighty name of Jesus. Popote basi tulipo, just say, Jehovah Lord, that Father, we thank you, Father, we honor you, Jehovah Lord. Tunakushukuru Baba kwa mema ambao Mungu Baba yangu umeyatenda. Asante kwa kutukumbuka Bwana, asante Baba kwa wokovu, asante kwa kuwa Baba wewe ni mwema, mfalme wa amani, aliye kama wewe Baba tujapata, mfalme Jehova. Hakika Baba wengi wetu umetuondoa katika kicheko Bwana, tumechekwa na dunia mfalme wa amani, ila ni wewe Baba ukatuficha Bwana, na hakika ukaendelea hiyo kicheko yakakuwa ni furaha katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tunasema ni asante hata kwa ajili ya kutulinda Bwana, tumeweza tukavuka mwaka mpya, na hakika kazi yako bado inaendelea Jehova, sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu Bwana, sio kwa maarifa zetu, ila Jehova mfalme usiyeshindwa, ni kazi yako njema ambayo ulianzisha katika maisha Yako. Ndiposa Baba tunayaona in the mighty name of Jesus Christ. We thank you, Lord, and we worship you, King of Glory. And Baba Mungu, I thank you, Lord, even for the circumstances and the situations in our lives. Unaona kuna wakati ambapo tunaweza kuwa tunababaishwa sana na ile mapito ya moyo wetu. Mapito haya yanaweza kuwa machungu, yanaweza kuwa mema, yanaweza kuwa ya kudunisha, yanaweza kuwa ya kufurahisha, ila tunaambia kwamba hiyo hali hata iwe mbaya, hiyo hali hata iwe nzuri, hata iwe ya furaha ama ya machozi, asubuhi ya leo tunashukuru Bwana, na hakika tunasema kwa pamoja kwamba hata iwe ngumu aje, hatutamuacha Yesu. Hata iwe mbaya aje, hatutamuacha Yesu. Ambia Baba kwamba mimi sitakuacha, ila Baba ninasema ni asante hata katika haya mapito ambayo yamekuwa machungu katika maisha ya Wakristo. Hakika kuna wengine basi wanahisi kwamba wanataka kufa moyo. Ambia Baba kwamba ni asante Bwana, hata katika hii hali mapito haya, umetafuta kazi hujapata, ambia Jehova kwamba ni asante. Umetafuta mchumba hujapata, ambia Baba kwamba ni asante kwa kuwa unaweza, asante kwa kuwa unatenda, asante Baba kwa kuwa ni yeye analinda in the mighty name of Jesus. Kwa hiyo ambia tu Bwana kwamba unastahili. Ambia Baba ni asante kwa ajili ya kazi ambayo ulionipea, asante kwa ajili ya fedha ambazo umenipea, asante kwa ajili ya afya ambayo umenipea. Ambia Jehova kwamba ni asante kwa ajili ya matendo yako mema na makuu ambayo umekuwa ukiyatenda katika maisha yangu. In the mighty name of Jesus Christ, tunakuabudu Bwana, tunakuinua Yesu, tunakupenda asubuhi ya leo. Asante Baba hata kwa ajili ya kuitikia wito wetu Bwana. Hakika Baba ukatuchagua Jehova, ukatuweka kwamba siku tarehe kama hii Bwana tutasimama na tutaongoza katika maombi, tutasimama katika pengo Jehova. Hayo yote yalikuwa ni kusudi lako Bwana. Ndiposa Baba sisi tu tunasema ni asante Bwana. Asante Baba hata kwa ajili ya kulilinda huduma letu, asante kwa ajili ya kulinda familia yetu, asante kwa ajili ya Baba hata kwa ajili ya kutuwezesha tukafika mahala hapa asubuhi. Hakika jambo hilo si la kawaida Bwana, umbali huu ambao umetuleta. Ambia Baba ni asante. Kuna wengine wetu miaka 5, miaka 6, miaka 7 iliyopita basi hawakukuwa jinsi ambavyo walivyo. Hata kimwili wengine wetu walikuwa hawajanenepa, wamekonda. Wengine wetu hawakuwa wanaeleweka, ila siku ya leo unaweza eleweka. Wengine wetu hatukuwa tunatambulika hata katika familia yetu, hata katika huduma tungeweza kutambulika, ila siku ya leo kuna kile ambacho Mungu amefanya kwamba unaweza tanguliwa, unaweza onekana, unaweza hisiwa kwamba umefika. Hata nyumbani basi wengine wetu hawangeweza kuzungumza, ila siku ya leo kuna jinsi ambavyo Mungu ametusimamisha. Hakika tunaweza fanya kitu hakika hata katika ukoo zetu. Yote imegharimu mikono ya Bwana. Tumwambie asante kwa kuwa hata kitabu cha Zaburi inasema hakika tutaingia lango lake na wimbo wa sifa, tutaingia lango lake na wimbo zilizojawa furaha, zilizojawa na shukurani moyoni. Ndiposa asubuhi ya leo hata nasi tunaingia na hayo yote. Lord, we thank you, Lord. We worship you, King of Glory, Jehovah. Asante kwa mema yote ambayo umetutendea. Asante Baba kwa yote mema umetutendea Bwana. Hakika ingekuwa ni binadamu, King of Glory, we couldn't have done, oh my Lord, what you have done over our lives, oh my Father. Despite of our sinful nature, King of Glory, despite, oh my Lord, of our evil nature, King of Glory, you have enabled us, oh my Lord, to see again this day, O King of Glory. How we thank you, Lord, oh my Father. How we worship you because you deserve it in the mighty name of Jesus Christ. We thank you, Lord, for having protected us, King of Glory. Indeed, oh my Lord, some of us, King of Glory, we thank you for having revealed yourself, oh my Lord, and show us your purpose towards our life in the mighty name of Jesus. We do not take it for granted, oh my Lord. But Father, at this juncture, oh my Lord, we lift you up and come with a sacrifice of thanksgiving deep down from our hearts, King of Glory, oh my Father, for the wonderful work that indeed you have been doing over our life, over our ministries, Jehovah Lord, over our offsprings and households, over our academics, Jehovah Lord.
Deserve all the glory, my Father. Is what you are. You, my Father, this morning. Now I thank my Father this morning. Deserve all the glory.
We say thank you, oh my Lord, for our spiritual fathers, them that are leading us in the mighty name of Jesus.
Deserve all the glory, my Father, the Lord.
I thank you, Lord, for our founder, Lord Bishop Gladys, wherever she is. I thank you, Lord, for indeed, oh my Father, you chose her, oh my Lord, oh my Father, In order ought to be your vessel that indeed you're going to communicate unto the church in the mighty name of Jesus. For I thank you, Lord, and I worship you, King of Glory. I thank you for Pastor Ken, oh my Lord, for indeed you chose him, oh my Lord, oh my Father, in order that indeed at this time, Jehovah Lord, at this period of time, my Father, you shall lead your people, Jehovah Lord. I pray, Jehovah Lord, that you continue lifting him in the mighty name of Jesus. Ambia Baba ni asante kwa kuwa ametupea familia, wengine wetu ametupea ndoa, wengine wetu ametupea wachumba. Siku ya leo tunatambua kwamba Baba ni asante. Asante kwa ajili ya ndoa zetu, asante kwa ajili Baba ya ndoa ile, hata iwe machungu magumu ama hali inakuwa namna gani, Baba ninajua wewe ndiye uliyeanzisha na wewe ndiye mwanzilishi wa kila ndoa. Ninaamini Baba kwamba utayatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Oh my Lord, oh my Father, katika ndoa yetu Baba, ile ahadi uliyotuhakikishia Bwana, that indeed we shall eat the fruitful, we shall eat the fat of the land in the mighty name of Jesus. Acha ikafanyike jinsi ambavyo ilivyo Bwana, kulingana na neno lako, kulingana na yote ambayo uliyotupea, mfalme wa amani. Tunasema ni asante, manake ni wewe Bwana unayestahili sifa Bwana. Tazama Baba, hata na yule mahusiano inayoanza Bwana, inayokuwa changa Baba, na kushukuru kwa kuwa utawalinda Bwana, utawawezesha waweze wakafanya kulingana na mapenzi yako in the mighty name of Jesus, oh my Lord. Ambia Baba kwamba ni asante hata kwa ajili ya ibada yetu ya jana, asante kwa kunena na sisi siku ya jana, asante kwa kutuwezesha tukaweza kukusanyika mahala hapa kama kanisa, tuweze tukaketi kwa ajili ya sifa na shukrani. Hakika tulipoitisha nguvu zake asubuhi zikashuka mahala hapa, hata siku ya leo hiyo haitapita. Tunasema kwamba ni asante. Ambia Baba ni asante kwa kuwa kutulinda, asante kwa kutuwezesha in the mighty name of Jesus. Oh Lord, I thank you, Lord, I worship you, King of Glory. Thank you, Lord, for your favor, my Lord. Thank you, Lord, for your guidance, oh my Father, for indeed there is none that is like you, oh my Father. You are the Lion of the tribe of Judah, oh my Father. None that is can be compared by you, Jehovah Lord. I thank you, Lord, oh my Father. I thank you, Lord, for your call towards our lives. I thank you for the guidance, oh my Father. I thank you, Jehovah Lord, even for them that lead your church, oh my Lord. I thank you, Lord, for the nation in the mighty name of Jesus, oh my Father. I thank you, Lord, oh my God, for them that indeed you have set aside to be as your instrument in the house of the Lord. I thank you, Lord, for that apostle Samuel, Jehovah, King of Glory, oh my Father, that has adhered to your call, King of Glory, oh my Father, and execute the mandate, oh my Lord, that indeed, oh my Father, you give up unto him, oh diligently, King of Glory. I thank you, Lord, for that wonderful work that indeed you have been doing. Thank you for that bishop, oh my Lord, that acts as an overseer, King of Glory, unto your church. I pray for more wisdom, knowledge, and understanding, Jehovah Lord, as they govern, oh my Lord, your holy church, King of Glory. Let them gather, Jehovah Lord, oh my Father, under the fear of your face, under the fear, oh my Lord, of your attitude, in the mighty name of Jesus, King of Glory. Hakika Baba, oh my Father, we thank you, Lord, for that apostle. We thank you, Lord, for that pastor. We thank you, Jehovah Lord, for that evangelist, oh my God, that indeed you chose, King of Glory, oh my Father, to stand in the gap, oh my Lord. I will thank you the situation and all the circumstances and difficulties that they pass through in the mighty name of Jesus Christ, oh Lord. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa kuwa wewe ni Mungu katika maisha yetu. Ambia Baba kwamba ni asante kwa ajili ya kutuokoa. Hakika tukuwa tumejielewa, akatutoa mavumbini, akatutoa katika dunia, akatusafisha na akatupa jina, akatuinua, akatuneemisha, akatuweka mahali ambapo basi tunaweza kuabudu jina lake. Tunasema ni asante, oh my Father. Ambia Baba kwamba ni asante hata kwa ajili ya huduma yako kibinafsi. Wengine wetu miaka 10 iliyopita hatungeweza kusimama na kuelewa Biblia, hatungeweza kusimama na kueleza kile ambacho kinanenwa na Biblia, hatungeweza kusimama hata kutoa ushuhuda. Ila siku ya leo Baba ametupea that courage, ametupea that courage that indeed we can stand in front of people and relay his message in accordance to his will, how he wanted us to relay it, O King of Glory. Ambia Baba kwamba wengine wetu hatungeweza kujua uimbaji, ila siku hii tunaweza imba na uwepo wa Mungu ukaenda na sisi. Oh my Lord, I thank you. My Lord, I worship you, God, for you are greater. I worship you, Jehovah Lord, for you are wonderful, oh my Lord. I thank you for the Father, indeed you have brought us as the present worshipers of this church, oh my God. At a time that when we departed, oh my Lord, we scattered, oh my Father. Oh my Lord, you brought us back, oh my Lord. That as you promised, Jehovah, in the book of Isaiah. But indeed, oh my Father, the church shall scatter, King of Glory. The people of Judah, Lord, the Jews shall scatter, King of glory. But a time shall come that indeed, oh my Lord, you're going to collect them and put them together for the sake of, for them to be worship you, Jehovah Lord. I thank you, Lord, oh my Father, oh my God, even after sparing this time for us as praise and worship us, oh my Lord, speaking unto us, oh my Lord, and leading us, oh my Father, as we worship you, Jehovah Lord, unto this altar, King of glory, Redeemer, oh my Father. We pray that indeed, oh my Lord, may your spirit manifest, King of glory. We pray that indeed for the spiritual guidance, oh my Lord, oh my Father, as the praise and worship us in the mighty name of Jesus. For we thank you, Lord, this morning, Jehovah. Asante Bwana, in the mighty name of Jesus. Tuambie hata Jehova ni asante kwa kuwa hatukupanga tutafika mwaka huu, hatutapanga kwamba tutafika mwezi huu wa Januari, ila Baba ni kwa nguvu zako, ni kwa rehema zake ndiposa hata tumeuona siku ya leo. Ambia Baba kwamba hakika ni umbali huu ametuleta, umbali huu ambao umetutoa. Mother Lord, we thank you, oh my Father, for the transitions in life that indeed we have experienced, oh my Lord. We thank you, Lord, oh my Father, for the blessings, oh my Lord, that you have shown us in the mighty name of Jesus. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, hata ni asante kwa wale ambao Jehova Bwana wameungana na sisi katika mitandao. Asante kwa yule ambaye anatuchezea Bwana, asante kwa yule hata ambaye hajafika siku ya leo. Asante kwa yule Baba ambaye umemuponya, hata yule ambao Baba uko karibu kumuponya. Asante kwa ajili ya matendo yako makuu ambayo utayatenda katika madhabahu haya, ndiposa Baba tunakuinua tukisema ni asante. Asante kwa ajili Baba hata kwa kuwezesha katika msimu huu wa kuomba na kufunga, ila tuweze tukafunga Baba kwa pamoja, tukalisikia kila ambacho unanena na kanisa lako. Asante kwa kuwa jambo hilo silo la kawaida Bwana, kwamba tunaweza funga, tunaweza omba Jehova, tunaweza lisoma neno la kutafakari na kulielewa zaidi kwa hekima na uwezo wako Bwana. Hakika ni asante Bwana, asante kwa yote, oh my Father. We thank you, Lord, oh King of Glory. Asubuhi tu ya leo Baba, oh my Lord, hatuna lingine ila Baba, oh my Father, ni asante Bwana. Asante kwa yale vita ambao umetupigania Bwana. Wengine wetu siku ya leo majina yangebadilika, tungeitwa na majina ya wafu, tungeitwa na majina ambayo hayaeleweki, ila Baba umetuhifadhi Bwana, ila Baba umetupenda Bwana, ukatupendelea na tena Bwana, ukatuwekesha Bwana, ukatuweka katika mabawa yako mfalme wa amani. Hakika yote Baba si jambo la kawaida. For we thank you, Lord, and we worship you, King of Glory. Asante kwa ajili ya amani ya taifa la Kenya. Asante kwa kuwa Baba umetuwezesha tuweze tukatembea bila mipaka in the mighty name of Jesus. Asante kwa ajili Baba hata mambo ya ukabila katika nchi hii hayatatawala Baba, kwa kuwa nchi hii ni yako Bwana. Asante kwa ajili ya viongozi ambao ulituopea wote wa dunia na wa kiroho Bwana, tunawaweka mbele zako, O King of Glory, for you are great and you are wonderful, O Lord. Oh my Lord, thank you, King of Glory. Thank you, Lord. Thank you, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ambia Bwana kwamba thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, King of Glory. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Adonai. Thank you, Jehovah Jireh. Thank you, oh my Father. Thank you, the creator of heaven and earth. Thank you, the Lord of hosts. You are the Yahweh Sabaoth, oh my Lord. You reign, you ancient Zion's King, oh my Father. We thank you, oh my Father. Oh my Lord, reign over this place this morning. Reign unto the hearts of the people that are listening unto us, King of Glory. Reign, oh my Lord, unto the word that we are going to read in the mighty name of Jesus. Oh my Lord, Kadosh, Kadosh, in the mighty name of Jesus. Hamashiach, oh my Lord, in the mighty name of Jesus. For you are great, oh my Lord. We thank you, Lord, oh my Father, for this altar. We thank you, Lord, for the sake of our churches. In the mighty name of Jesus, oh my Lord, we do not take it for granted the fire you have brought us as a church. Hakika miaka 2 hata iliyopita kanisa ilikuwa ya mabati, kanisa ilikuwa haijaeleweka vizuri, ila Baba ukatutoa mahali hapo ukatuweka Jehova hata katika mawe haya, sio ya kawaida jambo hilo Baba, tunasema ni asante. Asante hata kwa ajili ya majaribio mazito, asante kwa ajili ya mema maovu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, tawala roho yetu, tawala nafsi zetu, tawala Baba yale ambayo Mungu kwamba uliyapanga katika maisha yetu hayaja kuwa Baba for granted. In the mighty name of Jesus, we thank you, Lord, and we worship you, Lord. Asante King of Glory, asante kwa wema wako. Ambia Jehova kwamba ni asante kwa ajili ya familia, asante kwa ajili ya mema ambayo ameyatenda Katika jina la Yesu Kristo, hakuna anayestahili kama yeye. In the mighty name of Jesus. Oh, this morning, oh my Father, we want to declare that you are the Lord, oh my Father. This morning, King of glory, oh my Father, we want to declare your victory, oh my Lord. This morning, Jehovah Lord, oh my Father, we want to declare healing in the mighty name of Jesus. This morning, my Father, we want to declare restoration, oh my Father. This morning, oh my Father, we want to declare Jehovah love amongst us, oh my Father. We want to declare unity amongst us in the mighty name of Jesus. This morning, we want to make a declaration, oh my Lord, that indeed there are not going to be kind of foreign altars, on unwanted altars that are going to be erected, oh my Lord, oh my Father, oh my God, in opposite of your will, oh my Father, that shall prosper in the mighty name of Jesus, Lord. For we thank you, Lord, you have guided us, oh my Father. We erect our Lord, oh my Father, a strong pillar of this place to guard it, oh my Father, kwamba popote ambapo tumelinajisi Baba, oh my Lord, neno lako huenda tumenajisi Baba, hata madhabahu haya tunasema Bwana, kwa kuwa umetusikia, umetuzingira, hata maovu yetu yamekuwa mabaya. Wengine wetu tumetembea katika dhambi, wengine wetu tumeongozwa na dhambi, wengine wetu tumeyanena dhambi, ila Baba bado ametuwekeza tu, hatujakufa, tunaishi. Tunasema ni asante, anatupenda, anatuhurumia, yeye ni Bwana. Asante Bwana, asante Yesu, oh, asante, wewe ni mwema, asante, asante, twasema asante, asante, wewe ni mwema, asante, asante, twasema asante, asante, wewe ni mwema, asante, asante, twasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako, asante, twasema asante. Nimeona wema wako Baba, nimeona Baba fadhili zako Yesu. Tunasema ni asante Bwana, asante kwa kuwa wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, oh my Lord, asiyeshindwa, in the mighty name of Jesus. We thank you, Lord, we worship you, we adore you, oh my Father. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ulinzi wako Bwana, asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Shujaa wa msalaba Baba, umeinuliwa juu. Jehova Baba, umetukuka na umeheshimiwa, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu. We thank you, we thank you, we thank you. Ambia Baba ni asante, asante, asante. Asante, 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 asante. Asante Lord, asante Bwana. Asante mfalme wa amani. Asante Bwana, asante Jehova. Asante, ambia Baba ni asante. Oh, oh. In the mighty name of Jesus, we worship you. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. In the mighty name of Jesus. Asante Yesu. In the mighty name of Jesus. I would like us to read this word from the book of Psalms, chapter number 27. The Bible says, praise God.
From the book of Psalms, chapter number 27, the Bible says, this is a prayer of praise, that after saying thank you, we want to praise him for the wonderful things that he has done. The Bible says that the Lord is my light and my salvation. I'll fear no one. The Lord protects me from all danger. I will never be afraid. When evil attacks me and try to kill me, they stumble and fail. Even the whole army surrounds me, I will not be afraid. Even the enemies attack me, I will stand and I will trust the Lord. 4 says that I have asked the Lord for one thing. One thing I only do want, to live in the Lord's house all my life and marvel there in goodness and ask for his guidance. In trouble, he will shelter me and he will keep me safe in his temple and make me secure in the high rock. So I'll triumph over the enemies around me with shouts of joy, and I will offer sacrifices in his temple. I will sing, I will praise the Lord. Hear me, O Lord, I call you this morning. Be merciful unto me. When you said, come and worship me, I answered, I'll come, Lord. Do not hide yourself from me. Do not be angry with me. Not turn away, not turn your servants away. You have been my help. Bwana asifiwe. Tunaposema ni asante, kwa kuwa tuko na sababu mengi, kila mtu ako na sababu yake. Bwana asifiwe. Mimi niko na sababu mingi zaidi, wewe kibinafsi uko na sababu mingi. Bwana asifiwe. Ili tushukuru Mungu, we must be having some like confidence. Bwana asifiwe. Kuna vile vitu ambavyo Mungu ameyatenda katika maisha yetu. Ndiposa leo tuna offer a prayer of praises that indeed it is our light and salvation. Unajua, imekuja kwa akili yangu. Hebu tazama maisha yako miaka 10 iliyopita. Wengine wetu hatungeweza kuhubiri, hatungeweza kulielewa neno, hatungeweza hata ku offer some songs, hatungeweza kufanya kila kitu, ila there are steps that God has made us through. Bwana asifiwe. Ni asante. Miaka 10 mtu kama mimi sikukuwa na watoto, siku ya leo niko na watoto. Bwana asifiwe. Kuna hata unaona kwamba hata ndevu haikuwa imemea chochote, leo hii we have progressed even physically. Why don't we just tell God thank you? Bwana asifiwe. Unajua ametupendelea zaidi, ni mapendeleo tu ya Mungu, si ati we are worthy before him. Hata ujue tufunge tusifunge, it won't move God. Bwana asifiwe. It is for our own benefit. It does not benefit God. Hata tukiwa katika msimu hii ya kufunga, Bwana asifiwe, itasaidia Mungu na nini? Nilikuwa naona kwamba it's like hakuna. Fasting and prayers is benefiting us. Bwana asifiwe. It's drawing God close to us. Praise King Jesus. So tuko na sababu mingi ya kusema asante. Angalia kama huduma hili letu siku hii tunavyoitazama, si jinsi ambavyo ilikuwa miaka 2 iliyopita, miaka 3 iliyopita. Bwana asifiwe. Haikukuwa hivi, lakini siku hizi imekuwa jinsi ambavyo. Angalia taifa letu, ukitembea miaka 10 20 iliyopita katika taifa letu, there are not these developments in the nation, but today it is developed kwamba tunaweza panda electric vehicles, tunaweza fanya, sio jambo la kawaida. Bwana asifiwe. Hata sisi kuamka, unajua tumefika hii month of January 2026. Hatukupanga kwa kalenda yetu kwamba tutaiona, ila Mungu ametupendelea na dhambi zetu zote na maovu yetu yote, masengenyo yetu yote na chuki yote. Bwana asifiwe. Na yale mambo ambayo ni ya maajabu ambayo tumeyatenda. Imagine Mungu ametuweka na ametuweka, bado anatuambia kwamba atakuwa na sisi, atakuwa na sisi milele na milele. Bwana asifiwe. Anahakikisha kwamba atatuongoza. So tunaposema ni asante, kuna sababu mingi ya kuambia Baba ni asante. Bwana asifiwe. Mimi kuna wakati nilikuwa naona hii taifa kwamba tungemwaga damu zaidi, lakini kuna vile Mungu alituepusha kwamba damu japokuwa ilimwagika, lakini haikumwagika to that magnitude. Bwana asifiwe. Japokuwa tulikuwa tumepigana na serikali, haikuvuka mipaka. Unajua kazi Mungu alifanya. Praise God. Nilikuwa naona kwamba taifa leo tungekuwa tunaomba, unajua bila amani kwa taifa hata kanisa tutapata amani. Kwa hata tunapoomba kwa kanisa tunasema kwamba ni asante kwa amani ambayo alituletea. Bwana asifiwe. Tunaona kwamba the state was going to be an anarchy. Bwana asifiwe. Kwamba tungeweza kwamba raia wangeshikana na tungepigana na serikali na vikundi vingeungana ungana, na hakika hata siku ya leo amani haingekuwa imerudishwa katika taifa la Kenya. Lakini ona Bwana kenye alitufanyia, tulimuomba na akasikia, na siku hii ya leo tunaweza tembea freedom. Freedom. Yeah, this freedom bado we take it for granted. Freedom. Even this freedom of coming to worship, ni Mungu tu ametuwezeshea Bwana. Freedom of speaking, freedom of everything, to religion and to any all circumstances. Ni Mungu tu ametufanyia hayo. Bwana asifiwe. So siku ya leo watu unapotembea tunashukuru tu Bwana kwa yote ambayo ametenda, iwe mabaya iwe mazuri.
Tunasema kwamba tutamwabudu, tutamshukuru, tutamtukuza, tutamwabudu. Asipotenda tutamuinua, akitenda bado tunamuinua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ningependa nikaribishe mchungaji wetu tuweze tukasikia kwamba hii siku ya kwanza ya wiki Mungu ananena aje. Bwana asifiwe. Mungu ananena aje. Unajua kuna wakati naamkanga asubuhi, nikishaamka nashukuru Mungu, after kushukuru Mungu naangalia jinsi ambavyo mimi nimekuwa chombo dhaifu, nimekuwa mule mtu hajaeleweka, nimekuwa mwingine. Kuna wakati hata mimi sijielewi, but I think I just say that God, indeed you have made me sin this day. Is just thank you. That is all that I can offer. So siku ya leo tupende tuweze tukasikia kile ambacho basi Mungu ametuandalia na tuweze tukausikia katika jina la Yesu Kristo.
1, 2. 1, 2, 1, 2.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo sote tukae kwa pamoja tuweze tukausikia hii injili leo inatuelekeza aje katika maisha yetu. Karibu sana mchungaji.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
So ni asubuhi njema ambayo tunamshukuru Bwana kwa kutuwezesha na kutupea kibali na neema ili tukaweze kuwa mahali hapa. It is a new week, it is a new day, it is a new morning. And sincerely we have every reason to thank God. We have every reason to say thank you to our Father because ni yeye tu ambaye ametuwezesha, sio kwa sababu ya nguvu zetu, sio kwa sababu ya uwezo wetu, ama sio kwa sababu kuna jambo nzuri ama kubwa zaidi ambalo tumelifanya. The Bible says that sisi wote tumetenda dhambi, na kwa hivyo wakati mwingine ukiona Mungu amekupea nafasi, sio kwa sababu wewe ni mtakatifu, lakini ni kwa sababu ya msamaha wake, His mercies. The Bible says that His mercies endureth forever. So it is because of His mercies that we are alive this morning. It is because of His mercies that we can again stand before Him this morning and call upon His name. Therefore, brethren, we have every reason to say thank you to God. We have every reason to lift up His name. We have every reason to magnify His name, because He's a good God and He is a merciful Father. So today is the eighth day, I think if I'm not wrong, the eighth day of our 21 days of prayer and fasting. And surely we've seen the Lord. The Lord has been speaking to us. His grace and His strength has been with us. And today we were repenting on behalf of the nation for every sin committed in this nation, every sin committed by our leaders, every sin committed by those who are in authority, every sin of transgression, murder, bloodshed, and all those things. We have been praying for the nation and lifting our nation before the Lord. I want us to share a word here, still about repentance for the nation. The book of Psalms, chapter number 33, verse number 12. Psalms 33. I'll read from verse number 11 or 10. From verse number 10. The Bible says that the Lord brings the counsel of the nations to nothing. He frustrates the plans of the people. The counsel of the Lord stands forever, The plans of his heart to all generation. Blessed, blessed is the nation whose God is the Lord, the people whom he has chosen as his heritage. Praise the name of the Lord. So the Bible says, if you read from verse number 11, that from verse number 10, that the Lord brings the counsel of nations to nothing, and he frustrates the plans of the people. You know, this world that we are living, people have tried to exalt themselves above God. Nations have tried to exalt themselves about God. We have nations that call themselves the superpowers. And we have seen people who try to rise, and it's like they try to compete what the Lord is doing, or they try to see themselves as so powerful. Maybe it's like they don't need God. But I want you to listen to what the Bible says, that this God, he can bring the counsel of nations to nothing. Yani Mungu anaweza akaleta mawaidha ya mataifa ikaweza kukaa ni kama kitu bure. Bwana Yesu asifiwe. And it continues to say that he frustrates the plans of the people. So meaning, as a people, as a nation, there is a possibility of planning, but if we plan outside the will of God, God can still frustrate those plans. As a nation, we can plan, but when we plan outside the will of God, when we do things that are not in line with the word of God, wakati ambao kama taifa tunafanya mambo yasiyompendeza Mungu, wakati ambao kama taifa tuna engage katika vitendo ambavyo ni vitendo ambavyo havimpendezi Bwana ama vinaenda kinyume na neno la Bwana. The Bible says that this God can frustrate the plans of the people. Hallelujah. I know that as a nation, as we are going towards the 2027 general election, people are planning. There are people who are planning to shed blood. There are people who are planning to fight this and this community. There are people who are planning for killings. There are people who are planning bad things. Kuna watu ambao wanapanga mambo ambayo ni mabaya kwa sababu ya taifa, because they want to get power. But the Lord is saying that he can frustrate the plans of his people. Hallelujah. And therefore, even as we continue to lift the nation before the Lord, as we continue to repent on behalf of the nation, if there is one thing that we need to repent, is the sins of the nation, is the blood that has been shed in this nation, is the injustices that has been done to people in this nation, so that whenever we plan, God will not frustrate our plans. Praise the name of the Lord. Verse number 11, the counsel of the Lord stands forever. The counsel of the Lord stands forever. The plans of his heart to all generations. The counsel of the Lord. The counsel of the Lord stands forever. So meaning that God is giving us a counsel, and there is the counsel of men. But the word is telling us this morning that the counsel of the Lord will stand forever. But the counsel of the men, God will frustrate them. Praise the name of the Lord. Verse number 12, it says that blessed is the nation whose God is the Lord, the people whom he has chosen as his heritage. Ibarikiwayo ni taifa ambalo Mungu ndiye Bwana wao. Bwana Yesu asifiwe. We are living in a nation or in the world where people are worshiping other gods. We are living in a nation where people are not taking God serious. We are living in a nation where we say there is freedom of worship, therefore anybody can worship anything. Praise the name of the Lord. And we live that. But the Bible is telling us this morning that blessed is the nation whose God is Lord. So blessed is not just a nation that is superpower. Blessed is not just a nation that has good roads. Blessed is not just a nation that has a good education system. Blessed is not just a nation that has a good infrastructure. Blessed is not just a nation that its GDP is growing maybe in a double digit. But the Bible teaches us this morning that blessed is a nation whose God is the Lord. Praise the name of the Lord. Therefore, as we lift our nation before the Lord, as we repent on behalf of this nation called Kenya, if there is one thing that we need to cry unto the Lord, that, oh Lord, may this nation recognize you as the Lord. May the people of the nation of Kenya recognize you as our Father. May the leaders that we are having recognize you as the Lord, recognize you as our God, that we shall come against every other God and recognize our God as our Father. Praise the name of the Lord. So blessed is the nation whose God is the Lord, and the people who he has chosen as his heritage. And the people who he has chosen as his heritage. So God chooses people as his heritage. Yani mabaki yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao Mungu amejiekea. Yesterday tukaambiwa about God is looking for a man. Praise God. So God is looking for a man who can stand in the gap. God is looking for a man who can stand in the gap for the sake of the nation. And he says here that the people who has chosen as his heritage. Wale watu ambao Mungu amechagua kama kizazi ama mazao yake. Praise the name of the Lord. And this morning, the Lord has chosen us. It doesn't matter how many people we are, but we can stand on behalf of our nation and change things. Sometimes people see that pengine kuombea taifa lazima muwe mmeitana, mumekuwa watu wengi. Nehemia alifanya kazi kwa sababu ya taifa lake na alikuwa mtu mmoja, watu wengine walimjoin akiendelea na hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alisimama. And therefore when you stand and I stand, because God has chosen us as his people, we can raise an altar for this nation. So the people who he has chosen for his heritage. Second Chronicles chapter 7 verse 14. Let's see about these people whom the Lord has chosen. Second Chronicles 7:14. Second Chronicles chapter 7 verse number 14. This is a verse that we all know. Second Chronicles 7:14, the Bible says that if my people who are called by my name, if my people who are called by my name. So God is not choosing everyone, But there is a certain clique of people that the Lord has chosen. And when we come to the Second Chronicle, the Bible says, if my people, watu wangu ambao wameitanishwa na jina langu. Praise the name of the Lord. There is a possibility, or each one of us, there is a name that we are called by. Kuna wengine tumeitwa shosho wetu, wengine wameitwa babu zao, wengine wameitwa aunties. Yaani kuna jina ambalo ulipewa, na kuna watu wakikuona hata ukirejea nyumbani wanasema na huyu ni babu yetu. Kwa sababu gani? Ulipewa jina la babu. Praise the name of the Lord. But listen to what the word says, that if my people who are called by my name. So there is another name unto which we can be called to, so that we become the people of God. And that is the name of the Lord. Hallelujah. So if my people who are called by my name shall humble themselves, shall humble themselves, shall humble themselves. So God is saying that you who is called by his name, if you humble them, if you humble yourself, yani tukijinyenyekeza. So kumaanisha kuna uwezekano kwamba hautaitwa na jina la Mungu kwa sababu unakosa unyenyekevu. Kukosa unyenyekevu ni kuwa na pride, yani kujiinua. Bwana Yesu asifiwe. So if they are called by my name, if they humble themselves and pray. So before you pray for the nation, before you seek for the forgiveness of the nation, you need to humble yourself. Lazima ukaweze kujinyenyekeza. Na kujinyenyekeza ni kufanya nini? Kutojipiga kifua. Bwana Yesu asifiwe. Kutojiona kwamba we ni so much righteous more than other people. Praise the name of the Lord. Kujiona kwamba wewe ni wa muhimu zaidi, wewe ni wa dhamana zaidi kuliko watu wengine. You know, God hates the pride. Mungu anachukia wale watu ambao wako na kiburi, watu ambao wanajiinua. Na ndio maana anapeana hii quality kwamba if my people who are called by my name shall humble themselves. So before you pray, you need to humble yourself. Before you take yourself before the Lord, the first step is humbleness. Hallelujah. Kujinyenyekeza. Na kujinyenyekeza, wapendwa, ni sio tu hata katika actions, bali hata katika matendo yako. You need to humble yourself. You need to see other people to be better than you. Lazima ukaweze kuona watu wengine ni wa dhamana zaidi kukuliko. Bwana Yesu asifiwe. So if they humble themselves and pray and seek my face, and pray and seek my face, I will turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, and I will forgive their sins and heal their land. Hallelujah. If they humble themselves. So those are the qualities of, as we repent and pray for the nation. We need to humble ourselves. Then we pray. Then we seek the face of God. Tutafute uso wake. And turn from our wicked ways. Tukaweze kuondokea zile njia ambazo hazimpendezi Mungu. The Bible says that he will hear from heaven. Mungu atasikia kutoka mbinguni. And he will forgive, atatusamehe dhambi zetu, and he will heal our land. So as we continue to lift our nation before the Lord, our prayer is that may the Lord heal our nation. And before the Lord heal our nation, there is a procedure there. He says, I will forgive their sins.
So before you ask for the healing of the land, your sins are supposed to be forgiven first. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza tu enda ukiinua taifa mbele za Bwana, ukimwambia Bwana kwamba heal our land, heal our land, lakini wewe mwenyewe bado dhambi zako hazijasamehewa. I want you to see the following of those words. It says that I will forgive their sins and I will heal their land. So those are two things. Number one, when we humble before the Lord, when we pray, when we seek his face, he turns and turn away from our wicked ways. The Lord hears. And when he hears, he doesn't come first to heal the land. He forgives the sins. Bwana Yesu asifiwe. Anasamehe dhambi zetu kwanza. Akishasamehe dhambi zetu, Mungu sasa anaponya nchi. Praise the name of the Lord. So as we lift the nation, as we pray for the nation, it is our humble request, or it is my humble request to you people, that let's ask God that God forgive our sins. Lord, heal our land. Lord, have mercy upon us. Because if this land prospers, we shall prosper. And for the land to prosper, our sins must first be forgiven. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So let's continue to pray. Let's continue to lift our nation before the Lord. Let's continue to ask of forgiveness before the Lord. And let's remember that blessed is the nation whose God is Lord, and that he has chosen his people for his heritage, and that if these people whom God has chosen will humble themselves and seek him and pray and turn away from their wicked ways, then the Lord will hear from heaven and he will forgive their sins and he will heal their land. So the Lord bless you so much this morning. The Lord lift you and the Lord walk with you. As we continue to pray, as we continue to journey, as we continue to seek the Lord on behalf of our nation, we know that the Lord is faithful, and we know that the Lord we will be on our sides. He will forgive us and he will heal our land. I want us to pray so that we can end our service this morning, as we also pray for those who are online, that the Lord continue to give them grace, the Lord continue to speak to them, the Lord continue to walk with them, that every morning when they join us, may the Lord continue to bless them. Those who are sick, as we also declare healing upon them, upon their bodies. Let's pray. Our Heavenly Father, we want to thank you and we want to worship you. Thank you, O Lord, for this morning. Thank you for speaking to us. Thank you for speaking to our souls and our minds, O King of Glory, that blessed is the nation whose God is Lord. Father, Lord, today as we lift our nation before you, as we repent on behalf of the nation, as we repent of every sin, as we repent of every atrocity, as we repent of every bloodshed, as we repent of every injustices, as we repent, O God, of every wicked thing that has been done in this nation, Lord. Father, we pray, O King of Glory, that you are going to hear us, O God, and you are going to answer us, our Father. Lord, I lift your people before you, those who are here and even those who are listening to us from online, Jehovah. I lift their lives before you, Jehovah El Shaddai. I declare a blessing upon their lives, O God, that as they start this new day, this new Monday, Jehovah Jireh, I speak a word of blessing upon their lives, O King of Glory. Thank you for their works. Thank you for their businesses, Oh God. And thank you for their plans towards this week and towards this day, Jehovah. Lord, I pray that you will continue to minister with them. You will continue to walk with them, O King of Glory, in the mighty name of Jesus Christ. I speak healing upon those who are sick, Jehovah Jireh. I declare healing upon their lives, O God, from the head to the toe, O King of Glory. I speak healing upon their bodies, O God. I declare that healing, that sickness is not their portion, O King of Glory. Let them receive the portion of healing upon their bodies, O King of Glory. I pray, O God, even for those who are trusting upon you for finances, for marriages, for lifting, O King of Glory, for deliverance, Almighty Father, that they will see you this morning, Jehovah Jireh. Father, we want to thank you for the time that you have given us and for the time that we have been here, oh God. Father, we don't take it for granted, Almighty King of Glory, but we know that, oh Lord, it is not by our own power, it is not by our own strength, but it is by your Spirit that we have been here, oh Lord. Thank you for every prayer that you've made. Thank you for every word that have been deposited in our hearts, O King of Glory. We pray that, oh Lord, this word will bear fruit a hundredfold, O King of Glory. We pray, O King of Glory, that our prayers that you have lifted before you, Jehovah Jireh, shall become a fragment, O King of Glory, before you, Almighty Lord, and you will answer them. We want to thank you even for the programs that are coming, O King of Glory. Father, we pray for the leading of your Spirit. We pray that, oh Lord, you will guide us. We pray that your Holy Spirit shall be with us. We want to thank you and we want to worship you. And it is in the mighty name of Jesus Christ, dear Lord, we pray and we believe. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us